Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN. Tahadhari imetolewa na wataalam wa hali ya anga kuwa huenda mafuriko yakashuhudiwa katika kaunti ya Kajiado. Wataalamu hao sasa wanawataka wakulima kuchukua tahadhari. Mvua nyingi zimekuwa zikishuhudiwa katika maeneo mengi humu nchini.
Na Kenya Climate Change Working Group imefanya vizuri kuwaleta pamoja tena wale stakeholders wa climate change being led by Kenya Meteorological Department kuweza kuwapatia jamii ile information ama ile taarifa ya kwamba tunatarajia msimu huu kutakuwa namna hii.
Kumetabiriwa kuwa kutanyesha mvua mingi sana, milimita zaidi ya 30, na hii inamaanisha nyando ambazo ni za chini kama wetlands zitafurika.
Kama mvua ikinyesha, msikaribie mahali ambaye inaweza kusababisha maafa, maana siku hizi mvua inanyesha inanyesha mingi, alafu sasa mahali unaweza kufikiria inafuga, saa hiyo inafika hapo mvua, maji inafika.
Lima shamba. Hakuna haja ya kwenda kununua bakiti ya ng'ombe ya unga ukiwa na ardhi na huwezi tumika. Lima. Kata nyasi pia weka. Mimi niko tayari kuja kukusaidia kwa njia ya kukata na kuhifadhi nyasi, kukuonyesha njia yoyote ya kuendelea. Kwa hivyo kila kitu imebadilika.
Wito umetolewa wa kuwepo na utaratibu katika vita.